Baada ya huku na huku kusubiri ile draw ya shirikisho, lakini pia klabu bingwa. Hapa klabu ya Simba imepangwa kwenye kundi A, ambapo kundi A lina timu nne, namaanisha timu ya Tanzania ikiwa ni Simba Sports Club, lakini pia CS Sfaxien, lakini pia CS Constantine pamoja na FC Bravos. Wakati makundi mengine ni pamoja na kundi B ambalo lina RS Berkane ya Morocco, wakati huo kuna Stade Malien ya Mali, lakini pia kuna Stellenbosch na kuna CD Lunda ya Angola. Lakini kundi C kuna USM Alger ya Algeria na kuna ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kuna ASX Jaraaf ya Senegal na kuna Orapa United ya Botswana. Wakati kundi D lina timu nne ambazo pia ni Zamalek ya huko Misri, kuna Al Masry, kuna Enyimba ya Nigeria pamoja na Black Bulls. Na kuna pointi nyingi ambazo zimetolewa zikionyesha ubovu wa makundi, lakini pia timu bora kutokuwepo na kuonekana Simba Sports Club akiwa ni bora zaidi ya timu zingine. Wakati huo anayepambanishwa naye sana labda ni USM Alger ambaye ana historia ya kuchukua kombe hilo la shirikisho. Mpinzani mwingine wanamzungumzia Zamalek ambaye bado sio tishio sana kwa Simba Sports Club kwa sababu hana ule umwamba wa kipindi hicho, kwa sababu sasa timu ambazo zinaangaliwa sana kulichukua kombe hili ni pamoja na USM Alger pamoja na Simba Sports Club, kwa sababu njia ni nyepesi sana kwa upande wa Simba. Na nikwambie tu wewe ambaye haujabonyeza neno subscribe kupitia akaunti yetu hii ya 7 Crown Media, nikuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiwekea nafasi kubwa sana ya kupata taarifa zetu na habari zote ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy your day.